The news, Nandi Senator Samson Cherargei has said that the clarion call to do lifestyle audit for the public officers will flop because the exercise has no legal backing. President Uhuru Kenyatta recently asked all officers to submit themselves for a lifestyle audit in an attempt to stamp out corruption. The Nandi senator said that he is opposed to lifestyle audit because it has no legal framework and constitutional backing. The legislator urged that the constitution is very clear on the right of privacy and bodies meant to fight corruption have no capacity to carry out lifestyle audit.
Kama vile sisi tulikuwa tumepinga mambo ya handshake, tulijua hii handshake haitakuja mambo ya amani, umoja na maendeleo. Wakati ufisadi walianza, tukasema hii ufisadi haitafaulu ikiwa kutakuwa na maneno ya ufisadi. Na sisi tukasema mambo ya corruption itafaulu tu if there will be no political witch hunt. Sisi tumeangalia hii mambo ya kupigana ufisadi, tuliongea na EACC na DPP, kati ya faili 57 ni moja tu ambaye imechukuliwa kwa mashtaka. Nataka niseme hivi, ikiwa tutafanya mambo ya ufisadi hii Kenya, lazima tufanye in good faith. We must do it with legal means that is there. Tusifanye tu mambo ya ufisadi kwa sababu tuko na mtu fulani tunataka tuangamize kisiasa, na sisi tumejua wale informal government ama wale kitchen cabinet ambao wako ndani, tumejua azma yao na lengo yao ni kuangamiza watu wengine kisiasa.